Ujumbe ambao nitakwenda kufundisha siku ya leo unasema lipo tumaini, au unaweza ukasema ya kwamba bado nina tumaini. Sema bado nina tumaini.
Bado nina tumaini.
Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe. Sema liko tumaini. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, anasema yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Alafu anasema wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 9 anasema ya kwamba huo mti uliokatwa utakapopata harufu ya maji, anasema utachipuka. Anazungumzia harufu ya maji. Tunaposema harufu ya maji anamaanisha ule umande. Haleluya. Anamaanisha nini? Umande. Kwa hiyo mti unaweza ukakatwa, lakini ukipata ule umande kidogo, Biblia inasema ya kwamba ule mti utaanza kuchipuka tena. Sio mpaka itokee mvua kubwa, sio mpaka yatokee maji mengi. Anasema tu kwa harufu ya maji, kwa umande tu ambao ule mti utapata, anasema ule mti utaanza kuchipuka tena. Lakini kitu ambacho amekizungumza kwenye huu mstari, anasema yako matumaini ya mti. Anapozungumza habari za mti kwa lugha ya kibiblia, anazungumza habari za mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema hivi, amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake, ambaye anamtegemea Mungu. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito. Maanake ni kwamba mtu anayemtegemea Mungu amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa anasema hivi, kwa kuwa wewe umefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, anasema bado kwako yapo matumaini. Anasema mti huo hata kama ukikatwa, anasema bado utachipuka tena. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 27, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ujumbe Mungu alionipa unasema ya kwamba lipo tumaini. Kwenye Wakolosai 1:27 neno la Mungu linasema ya kwamba Kristo Yesu ndiye tumaini letu. Maana yake ya kwamba hata kama wewe utakutana na magumu, lakini kwa kuwa Kristo bado amesimama kwenye maisha yako, bado lipo tumaini. Hata kama utakutana na changamoto, lakini kama Kristo Yesu bado yumo ndani yako, bado amesimama upande wako kukusaidia, kukutetea, Biblia inasema ya kwamba bado lipo tumaini katika maisha yako. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa ambacho nataka ujue ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba hata kama wewe umefananishwa na mtu uliokatwa, lakini bado una tumaini. Hata kama umefukuzwa kazini, lakini usije ukafikiri kwamba huna tumaini. Hata kama unakutana na changamoto za kimaisha, changamoto za kiuchumi, ni sawa sawa na mti uliokatwa. Biblia imesema kwamba mti unaweza ukakatwa, lakini bado yapo matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu kibaya kama kupoteza tumaini. Hamna kitu kibaya kama kupoteza tumaini. Ukipoteza tumaini, umepoteza future. Ukipoteza tumaini, umepoteza mwelekeo. Ukipoteza tumaini, umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Huna tena sehemu unapoelekea. Yeremia sura ya 11, Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia 29:11. Neno la Mungu linasema, Yeremia 29:11 anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Mungu anasema kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo ya kutupa tumaini. Kwa nini Mungu anaweza kukupa tumaini? Anaweza kukupa tumaini ili hata kama leo unajiona umeanguka, bado unaendelea kuona mbele kuna uwezekano wa kuinuka na kusonga mbele na kufanya vizuri tena. Hiyo ndio maana ya tumaini. Haleluya.
Mtu mwenye tumaini huwa hana mwisho. Hata kama leo atakatwa kama mti, lakini bado yeye atakuwa na matumaini ya kuchipuka tena. Hata kama leo ataanguka, atakuwa na matumaini ya kuinuka tena. Hata kama leo atakwama mahali, lakini kwa sababu anamwamini Yesu, kwa sababu ndani yake kuna mito ya maji yaliyo hai yanabubujika, bado atakuwa na tumaini kwamba nimekwama semista hii kwenye masomo, lakini bado semista ijayo nina tumaini la kufanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake ni kukuondolea tumaini. Atakwambia mbona leo umeshindwa, mbona jana ulishindwa, mbona juzi ulishindwa. Lakini neno la Mungu linasema hivi, mti ukikatwa bado una matumaini. Hata kama wametoa matawi yote, wamekata, wameondoa, ikabaki mizizi tu, ule mti kwa harufu ya maji utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ambacho nataka nikwambia kwamba kuna vitu ambavyo unapitia, kuna vitu ambavyo kama huduma tunapitia, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo unaweza ukafika sehemu ukajiuliza hapa tunafanya nini? Lakini ambacho nataka nikwambie, Mungu anasema kwamba bado tunatumaini. Hata kama hatuoni mwelekeo, lakini bado tunatumaini. Ile kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, akafufuka kwa ajili yetu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa ajili yetu, anatuombea, anaishi, yuko hai, ni kuhani mkuu kwa ajili yetu, bado tunatumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungekuwa kwamba hatuna anayetuwezesha, hatuna anayetutia nguvu, hatuna wa kutuongoza, hatuna wa kutupa mwelekeo, hapo tungesema kwamba tumefikia mwisho. Lakini mtu ambaye unamwamini Yesu Kristo, wewe hauna mwisho. Haleluya. Wewe hauna mwisho. Wakati watu wanafikiri kwamba hapo ndo mwisho wako, Mungu anakuja na kuinua tena. Wakati adui anakuja kukumalizia ili usiinuke tena, Mungu anahakikisha kwamba unainuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwambie jirani yako, lipo tumaini. Bado nina tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una tumaini, maana yake bado una future. Bado safari inaendelea mbele. Bado unaendelea mbele. Ile kwamba leo umekwama haimaanishi kwamba future yako yote imekufa. Ile kwamba kuna kitu umefanya kimegoma haimaanishi kwamba future yako imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ikitokea kwenye maisha haimaanishi kwamba future yako imeharibika. Ni afadhali ukutane na changamoto kubwa lakini future yako iendelee kuwepo, kuliko uishi maisha ambayo hayana changamoto lakini hauna future yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi maisha ya mteremko lakini hawana future. Sio ukajilinganisha na mtu ukasema mbona huyu hakutana na changamoto, lakini anaweza akawa na changamoto lakini pia hana future. Ni afadhali nikutane na changamoto 1000 lakini future yangu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekusudia ufike mahali fulani, usikate tamaa. Bado unatumaini. Kuna wakati unaweza kuona kabisa imani yako kama haifanyi kazi, lakini Mungu anasema bado lipo tumaini. Petro alikutana na majaribu kiasi kwamba alikuwa hana uwezo tena wa kusimama, lakini Yesu alimwombea imani yake isitindike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata kama atakutana na changamoto, imani ya kumpenda Mungu, imani ya kumwabudu Mungu iendelee kuwepo. Ndio maana unaweza kukutana na changamoto nyingi mno, lakini unajishangaa bado huachi wokovu. Kuna mambo umemwomba Mungu bado hajajibu, lakini ukiamka asubuhi bado unamshukuru. Kwa nini? Imani bado unayo. Imani ingekuwa haipo hata kanisani usingeenda. Imani ingekuwa haipo hata sadaka usingetoa. Imani ingekuwa haipo hata usingesema Mungu nikumbuke. Ungekaa kimya, ungeacha kusali, ungemkufuru Mungu. Lakini kwa sababu imani bado ipo, changamoto zinakuja, dhoruba zinakuja, shetani analeta maneno yake, sijui na nini vinatokea kwenye maisha, lakini unasema kwamba bado Mungu anaweza akanisaidia. Kuna wakati unasema labda kesho msaada utaonekana, kesho msaada uonekane, lakini ikifika kesho Mungu anachokifanya anakupa tumaini. Tumaini nakwambia bado kuna tumaini, bado kuna future, bado kuna safari, bado kuna muujiza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikate tamaa. Amen. Usikate nini? Tamaa. Kuna wakati nguvu zako zitaisha, lakini kumbuka kwamba bado lipo tumaini, kwa sababu Yesu Kristo yuko hai ndani yako. Yesu Kristo bado anakutetea. Yesu Kristo bado anakupigania. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu linatukumbusha kwamba mti unaweza ukakatwa, lakini anasema ya kwamba kwa sababu ya harufu ya maji, kwa sababu ya umande tu kidogo, ule mti utachipuka tena. Kama kuna eneo ulikuwa unajiona ni kama mti uliokatwa, hebu anza kujisemea kwamba nitachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ambaye ni maji yaliyo hai bado anaendelea kububujika ndani yako. Maji yaliyo hai, chemichemi za maji ndani yako hazijakauka. Kwa hiyo hata kama umekatwa, umefyekwa, huduma yako imekatwa, Elimu yako imekatwa, uchumi wako umekatwa, lakini endelea kusema kwamba bado ninatumaini, nitachipuka tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni wakati gani ulio nao, bado utachipuka tena. Wakati mwingine hata ukiwa unasema haya maneno unaona kama vile hayana maana. Kuna wakati hata ukisema kwamba Mungu anajibu unaona haina maana. Kuna wakati hata ukiomba unaona maombi hayana maana. Kuna wakati hata ukitoa sadaka unaona haina maana. Lakini pamoja na kwamba unaona haina maana, lakini endelea kufanya hivyo hivyo vitu ambavyo vinaonekana havina maana. Endelea kuomba hivyo hivyo hata kama maombi yanaonekana hayana maana. Endelea kufunga hata kama ukifunga unaonekana kama vile haina maana. Endelea kusoma neno hata kama linaonekana halina maana tena kwako, kwa sababu huenda ulikiri sana mistari ukasema Mungu anaweza, Mungu anatosha, Mungu anabariki, Mungu anakuwa, afu kaanza kuona mambo yanazidi kuwa mabaya, mpaka ikafika sehemu kaanza kuona hii mistari kwenye Biblia labda haina maana, hata ukiisoma tena haupati ile nguvu. Lakini pamoja na hayo bado liko tumaini kwa ajili yako kwamba Mungu alichosema atafanya, atafanya. Hata kama umeshushwa chini kiasi gani, mkono wake si mfupi hata ushindwe kukuokoa, mkono wake si mfupi hata ushindwe kukutoa mahali ulipo. Uweza wake si kwamba umepunguka. Mungu anaweza akakubali wewe ukwame kwa sababu ameshakuahidia ahadi. Mungu analiangalia neno lake juu ya maisha yako, anaiangalia ahadi yako juu ya ahadi yake juu ya maisha yako, apate kuitimiliza, apate kufanya kile kitu ambacho amekiahidi kwa ajili yako. Hata kubali watu wakucheke, hata kubali watu waendelee kusema vibaya, hata kubali waendelee kukaa kwenye hiyo aibu, kwa sababu amesema ya kwamba lipo tumaini kwa ajili yako, apate kukutoa mahali ulipo, apate kukuweka mahali pa juu, mahali pa utukufu, na ukapate kumshangilia na kumtukuza kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro aliugua, wakamwambia Yesu, Lazaro anaumwa. Yesu hakwenda kumponya. Baada ya siku Lazaro akafa. Lazaro alipokufa baadaye akazikwa, bado Yesu hajaenda, akawekwa kaburini mpaka zikafika siku 4. Yesu anakuja kwenda, ni siku ya 4, anakuta Lazaro amezikwa, amewekwa kaburini, umeshafanyika msiba na lile kaburi wameshaweka jiwe. Maana yake kwamba hawezi tena kufufuka. Kibinadamu linaonekana tumaini alipo tena la huyu mtu kupata uhai. Watu wote wakaanza kumwambia Yesu, ungekuwepo Lazaro asingekufa, ungekuwepo Lazaro asingekufa. Lakini Yesu wakati anaenda kwa Lazaro hakwenda tena kama mponyaji tu, akaenda kama ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Martha, akamwambia hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokuwa amekufa bado anaishi. Kabla ya Yesu hajaenda kumfufua Lazaro, walikuwa wanamjua Yesu kama mponyaji, walikuwa hawajamjua Yesu kama ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia utakuta Yesu ana majina mengi. Kuna mahali Yesu anaitwa mti wa uzima, kuna mahali Yesu anaitwa mfariji, kuna mahali Yesu anaitwa Alfa na Omega, kuna mahali Yesu anaitwa Ebeneza, kuna mahali Yesu anaitwa Mwokozi, kuna mahali Yesu anaitwa mpatanishi, kuna mahali Yesu anaitwa Rabi, kuna mahali Yesu anaitwa nabii, kuna mahali Yesu anaitwa mchungaji, kuna mahali Yesu anaitwa mwalimu, kuna mahali Yesu anaitwa Mungu, kuna mahali Yesu anaitwa Baba, kuna mahali Yesu anaitwa majina tofauti tofauti. Lakini hayo majina hayatafunuliwa kwenye maisha yako kwa siku moja. Kila ukipita kwenye mazingira haya, Yesu anafunuliwa kwako kama mchungaji. Baadaye ukipita mazingira mengine, unakutana naye kama mwalimu. Ukipita mazingira ya huzuni, anafunuliwa kwako kama mfariji. Ukipita mazingira ya kushindwa, anafunuliwa kwako kama mwokozi, kama msaidizi, kama anayeweza kukutosheleza na kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ukikutana na mazingira ambapo umefikia mwisho, Yesu anafunuliwa kwako kama Alfa na Omega, kama mwanzo na mwisho. Kwa hiyo hata kama ukiwa mwishoni, Yesu bado yuko kule nako. Ndio maana Yesu akasema wapo walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza. Kwa sababu unaweza ukawa wa mwisho, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo ambaye ni Alfa na Omega, mwanzoni yupo na mwishoni yupo. Hata kama uko mwishoni utakutana naye. Ndio maana kuna mwanafunzi anaweza akawa anakuwa nafasi ya mwisho darasani, lakini kama anamwamini Yesu, Yesu atamtoa kule kule mwishoni ampeleke mwanzoni, kwa sababu Yesu yuko mahali pote. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Yesu akaenda kwa Lazaro kumfufua, akaenda kwa Martha na Mariamu akajitambulisha kama ufufuo na uzima. Hakufika pale akasema mimi ni mponyaji, kwa sababu tayari walishamjua kama mponyaji. Akasema this time I want you to know me as life and resurrection. Akamwambia nataka mnijue mimi kama uzima na ufufuo, mimi kama ufufuo na uzima. Kuna mahali Yesu tunamjua kama njia, kama kweli, lakini kuna mahali unatakiwa umjue Yesu kama ufufuo, kama uzima. Maana yake hata kama umekufa, ujue kwamba anaweza akakufufua tena. Hata kama biashara yako imekufa, ujue anaweza akaifufua tena. Hata kama uchumi wako umekufa, ujue Yesu anaweza akaifufua tena uchumi wako. Hata kama afya yako imekufa, ujue Yesu anaweza akafufua tena afya yako, kwa sababu sio tu kwamba anaweza kuponya kilicho hai, ila anaweza hata kufufua kile kilichokufa. Sio kwamba anaweza akaponya uchumi wako ukiwa hai, sio kwamba anaweza akaponya biashara yako ikiwa hai, lakini hata kama imekufa, hata kama iko matopeni, Yesu anaweza akashuka kule chini akaifufua. Ndio maana Yesu alikufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Maana yake ni kwamba vitu vilivyo katika mauti ana nguvu ya kuvitoa kule kwenye mauti, kwa sababu pia Yesu amewahi kufa, amewahi kuzikwa, amewahi kushuka kule chini na amewahi kufufuka. Yesu amewahi kwenda kuzimu, lakini pia Yesu amewahi kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yesu amewahi kuwa mtakatifu, lakini pia Yesu amewahi kufanyika dhambi. Yesu amewahi kuishi maisha ya utajiri, Yesu pia amewahi kuishi maisha ya umaskini. Yesu amewahi kubariki, lakini pia Yesu amewahi kulaaniwa, alifanyika laana kwa ajili yetu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza, lakini pia alifanyika dhambi ili sisi tupate kuokolewa katika yeye. Kila kitu ambacho wewe unakipitia Yesu anakijua vizuri. Kama ni ushindi, Yesu anaujua. Kama ni kudharauliwa, Yesu anakujua. Kama ni kushindwa, Yesu anajua, kwa sababu msalabani Yesu alikubali kushindwa ili sisi tupate kushinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo haijalishi ni mazingira gani, bado liko tumaini, kwa sababu tuliye naye alishapitia hizi hali zote tunazopitia na bado akashinda, bado akaonekana kwamba yeye ni mwenye haki, bado akaonekana kwamba yeye ni mwaminifu. Ndio maana sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, tumeunganishwa na yeye. Biblia inasema kwamba mjitie nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Hata kama kwenye mazingira ulio nayo unaona kama vile umechoka, lakini kumbuka kwamba mzigo wa Bwana Yesu ni mwepesi. Kumbuka kwamba nira yake ni laini. Kumbuka kwamba yeye anakupumzisha katika kila hali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Robo shanda robo saya. Haleluya. Lazaro akiwa kaburini, wote wanaona hawezi kufufuka. Martha anaona hawezi kufufuka kaka yake. Mariamu anaona kaka yake hawezi kufufuka. Lakini Yesu anasema bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda wewe mwenyewe unaona hali yako haiwezi kutoka tena. Huenda watu wanaona huwezi kubadilika tena. Huenda zamani ulikuwa ni muombaji, hata kuomba huwezi tena. Lakini nakwambia hivi, si kwa sababu unaomba au hujaomba, lakini bado liko tumaini kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo nguvu ya kuomba Mungu ndiye anayekupa, hata nguvu ya kusoma neno yeye ndiye anayekupa, hata nguvu ya kuja kanisani yeye ndiye anayekupa. Kwa hata kipindi ambacho unajiona huwezi tena kwenda kanisani, ujue yeye mwenyewe Mungu mwenyewe atairudisha ile nguvu ndani yako. Unachotakiwa kujua ni kwamba bado nina tumaini. Ni kweli sina tena matawi, ni kweli sioni tena nikifanya chochote kile, lakini najua bado lipo tumaini, kwa sababu yeye ambaye ni maji yaliyo hai bado ataninyunyizia maji, bado atanipa kuchipuka, bado atanipa kuinuka, bado atanipa kusimama tena. Hata kama nikianguka, bado yeye ataniinua tena. Petro wakati anatembea juu ya bahari, ilifika sehemu akazama, akamwambia Yesu, niokoe. Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamuokoa. Alipomuokoa ndipo akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana yake Petro alikuwa na imani haba, lakini bado Yesu alimuokoa. Alafu baada ya kumuokoa ndipo akaanza kumfundisha, akamwambia, ewe mwenye imani haba. Wakati Petro anazama, Yesu hakuanza kumwambia Petro, tafuta imani ndipo nikuokoe. Sio kweli. Alimuokoa kwanza. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira ambayo unakuwepo, ni kweli kabisa una imani, lakini Yesu atakuokoa kwanza, alafu ndipo akufundishe kuwa na imani, ili siku nyingine ukikutana na dhoruba kama ile useme Yesu ameshanifundisha, hapa najua namna ya kuvuka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza ukawa leo umekwama, Yesu atakuokoa kwanza, alafu akufundishe, alafu akuimarishe, alafu akutie nguvu, kwa sababu anajua bado tuko ulimwenguni. Ndio maana alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Hata kama leo atakuvusha eneo fulani, changamoto kama hiyo hiyo itajitokeza tena baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mmoja. Lakini kama leo amekuokoa akakufundisha, ikijitokeza tena unajua namna ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baada ya Yesu kuondoka, unaona kivuli cha Petro kinaanza kuponya. Amen. Unamwona Petro anaanza kusimama, anatenda miujiza. Kuna wakati Petro alimkana Yesu, lakini baadaye Petro akasimama akashuhudia habari za Yesu bila kuogopa. Wale wale watu ambao Petro alimkana Yesu kwao, wale wale Petro akasimama akaanza kumshuhudia Yesu habari njema. Kwa sababu gani? Petro tayari ameshafundishwa. Amen. Mahali unaposhindwa leo, sio kwamba utaendelea kushindwa. Yesu atakufundisha ili siku nyingine ukikutana na changamoto kama hiyo uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kwamba kuna sehemu umeshindwa, kuna sehemu umekwama, usijilaumu. Simama, mwambie Yesu, nifundishe. Kwa nini unaendelea kushindwa hilo eneo? Kwa sababu bado unatamani, bado hujalijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hujapafahamu vizuri, unahitaji ya kufundisha. Naomba nimalize kwa kusema ya kwamba lipo tumaini. Haleluya. Lipo tumaini. Unaweza kuwa umelala, uko very disappointed, but still there is hope. You may cry the whole night, but still there is hope. There are times you can say there is no God. There are times you can think that God has forgotten you, but still there is hope. Ndio maana unaendelea kuja kanisani. Mungu hajajibu maombi yako, lakini bado uko hapa kwa sababu unatumaini. Unasema Mungu kweli hajajibu maombi ya leo, lakini kuna kitu anafanya kwa ajili ya future. Nitaendelea kumwamini. Ameniandalia uzima wa milele mbinguni, nitaendelea kumwamini. Huenda ya duniani yote nisiyapate, lakini mbinguni nitayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda maisha ya duniani hapa nikachekwa, lakini mwisho mbinguni nitapewa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika mahali ukaona kabisa changamoto zimeongezeka na kuongezeka na kuongezeka, usisahau ya kwamba mbinguni tutaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi, mbinguni tuna maisha marefu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema wekeni hazina mbinguni, kusikoharibika nondo wala kutu wala wevi hawaibi. Kwa nini anasema wevi hawaibi? Maana yake kama roho yako umemkabidhi Mungu, shetani hawezi kuiba, kwa sababu shetani ndiye mwizi. Shetani ndiye mwivi, ndiye mnyang'anyi, ndiye anayeua. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kama Yesu alikuja tuwe na uzima, na amesema tuweke hazina zetu mbinguni, na anasema mbinguni hakuna anayeweza kuiba, hakuna anayeweza kuvunja. Maana yake tulichokiweka kwa Mungu Baba, shetani hawezi kukiiba. Kama umemkabidhi Yesu moyo wako, roho yako, maisha yako, afya yako, future yako, shetani hawezi kuiba. Ataleta dhoruba ya kila aina, lakini hawezi akaiba. Hawezi akaiba. Hawezi akaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi akabadilisha chochote kile, hawezi. Maisha yako yatabaki vile vile, future yako itabaki vile vile, mtazamo wako utabaki vile vile, alichokusudia Mungu kwa ajili yako kitabaki vile vile. Yusufu alimtupa kwenye shimo, lakini hatima yake ya kuwa waziri mkuu ikabaki pale pale. Walimtupa gerezani, lakini hatima yake ikabaki pale pale. Walimsingizia, lakini hatima yake ikabaki pale pale. Alifungwa kwa pingu gerezani, akaumizwa, akaonewa, lakini hatima yake ikabaki pale pale. Kuna wakati utachekwa, lakini hatima yako inabaki pale pale. Yesu alisulubiwa msalabani, lakini hatima yake ikabaki pale pale. Yesu alichekwa, Yesu alizikwa, Yesu alitemewa mate, lakini hatima yake ya kwamba siku ya tatu atafufuka na ushindi, atafufuka na utukufu na ataketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ilibaki pale pale. Mimi nakwambia kwamba kuna challenges zinaweza zikatokea kwenye maisha, lakini hatima yako, future yako inabaki pale pale. Muujiza wako unabaki pale pale. Lazaro alizikwa kaburini, lakini ule muujiza Yesu alikuwa amekusudia kumfufua ulibaki pale pale. Haijalishi Yesu atawahi kuja au atachelewa kuja, lakini muujiza wako unabaki pale pale. Haijalishi utakata tamaa, hautakata tamaa, lakini kama Yesu alisema atatenda, atatenda. Wakati Mungu anakwenda kumtembelea Ibrahim, alifika mahali pale Ibrahim ameshachoka, Sara alikuwa ameshachoka. Malaika akamwambia Ibrahim, yuko wapi mke wako Sara? Ibrahim akasema yuko ndani ya hema. Oh, malaika ambaye alikuwa ni Bwana Yesu amefunuliwa, akasema ya kwamba oh, majira kama haya nitamrudia na Sara atapata mtoto. Sara aliposikia ile sauti kwamba atapata mtoto, akacheka nafsini mwake, akasema mimi na hivi nilivyozeeka nawezaje kupata tena mtoto? Yule malaika akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka? Sara akasema sijacheka. Kwa nini? Sara ilifika mahali akaona tena ahadi za Mungu kama vile ni za kawaida. Hata Mungu alipomwambia kwamba unakwenda kupata mtoto akacheka. Kuna mahali Mungu hata akisema na wewe kitu unaona ni cha kawaida. Hata akisema anaweza kukuponya unaona ni kawaida, kwa sababu umeshausikia hayo maneno na kuyasikia na kuyasikia.
Kuna wakati hata akisema kwamba atakuokoa, atakufanikisha, unaona kama vile ni kawaida. Hata unaweza ukacheka, hata unaweza ukasema hivi hiki kitu ni kitu gani? Kuna wakati hata ukisikia wahubiri wanahubiri habari za mafundisho fulani, unaona kama vile hayo mafundisho sio ya kweli au hayamo kwenye Biblia. Lakini nakwambia hivi, neno la Mungu linasema katika Yeremia kwamba kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Ni neno gani ambalo ni gumu ambalo Mungu asiloliweza? Hata kama wewe unaona ni kama mchezo, unaona haliwezekani, lakini bado Mungu akisema atafanya, atafanya. Mungu akiahidi atafanya. Haijalishi umekubali au unakataa, lakini Mungu akisema atafanya, atafanya. Haijalishi umechoka au una nguvu, lakini akisema atafanya, yeye atafanya. Tusimame. Robo shaka rabasanda rabakuria basikiri. Roko sanda rabasika rabashanda rabakuria. Hallelujah, hallelujah.